Harmonize kwenye stage, karibu.
Seven top that. Everybody now. What? Lamba say yeah. Say yeah. Say yeah. Yeah. Wakati wanahanya kugombea kiti, wanadanganyana na vyote kuchiti. Mie jicho liko nyanya nishakula kijiti na magoma imepigwa. Ninachojua ndo maana singizi makubwa giza kwa mara kumi wanangu wasinde. Eti 1 2 twende wo umziki. Sijasikia bado umziki. Sasa ngoja. Kwa heshima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Awamu ya Sita, hapo ulipo naomba uchukue kitambaa hiki nini? Kipeperusho bendera kwa heshima ya mama. Hadi kule mwisho. Umemuona mama? Mama huyo. Zungusha, zungusha, zungusha. Zungusha mama one. Zungusha one, sisi ni Arusha, sisi ni Watanzania. Na hii ni siku ya kuadhimisha, siku ya kwenda kwa usalama barabarani. Sio toka chini. Habari, miradi yote endeleza we, endeleza we. Moja, mbili, twende. Awilo. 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 Twende wote. Mama Samia oh. Tunakupenda si vijana we. Mama Samia Suluhu oh, tunakupenda si vijana we. Hey! Hey! Ipaleko yale yaye. Oya tumugilanga wabe yaye. Yaya nibaleko. Twende twende. Oya.
Yo, i twende kayo. Moja, mbili. Ai. Comment tu t'appelles? Twende, je m'appelle. Comment tu t'appelles? Je m'appelle. Coupe, coupe, bibamba. Je m'appelle. Coupe, coupe, coupe. Sema ni wewe.
Nimemuona Konde Boy, tembo, na kwa kifua kile kweli ni tembo. Lakini niwashukuru pia wengine wote watakaopanda jukwaani kwa ajili ya burudani mbalimbali. Kwa hiyo kwa vikundi vyote tunawashukuru sana kwa ujumbe na mafundisho ya namna tofauti tofauti mlivyoweza kutufikishia kuhusu upunguzaji wa ajali za barabarani. Ndugu mwenyekiti na ndugu wananchi, nimependezwa sana na kauli mbiu yenu isemayo jali maisha yako na ya wengine barabarani. Kauli mbiu hii mbali na kuwa inajitosheleza, pia ndiyo msingi wa kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama muda wote na kwa watu wote. Jukumu la kuhakikisha usalama barabarani ni letu sote na linaanza na kila mmoja wetu kuhakikisha na kuwa makini pamoja na kuhakikisha matumizi sahihi ya barabara. Niseme kuwa kila mmoja wetu anatakiwa kuwa na nidhamu na utamaduni wa kufuata sheria na vile vile kuwa askari wa mwenziwe barabarani. Na kwa maana nyingine, tunapokwenda au tunapotumia barabara ni mtindo wa linda barabara ni kulinde. Utakapoilinda vizuri barabara, anayeendesha mwenzio atakulinda. Mwenda kwa miguu utakapotumia vyema barabara, anayeendesha chombo atakulinda. Nafarijika kuona kwamba mbali na jukumu kubwa la jeshi la polisi la kulinda raia na mali zao, pia jeshi hili limeendelea kuzifanyia au kuzifanya barabara zetu kuwa sehemu salama ya kupita ili kuendesha au kuendeleza shughuli mbalimbali zinazochochea na kukuza uchumi wa nchi. Ni jambo la kusikitisha na kuhuzunisha kuona kuwa ajali za barabarani bado zimekuwa zikigharimu maisha ya Watanzania wengi, mbali na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kuwekeza kwenye miundombinu bora ya barabara. Vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa wamekuwa wahanga wakubwa wa ajali hizi.